Jambo la kwanza, Bwana Zablon, ni kwamba hakuna kitu kigumu katika maisha ya mwanadamu na hasa kwa mzazi kama kujua ya kwamba mtoto wako amechukuliwa na watu ambao pengine wamejifunika uso zao na hajulikani alipo na hawezi ongea na wewe hata marafiki zake. Na haya mambo ni mazito kwa sababu hawa watu hawachukuliwi usiku, wanachukuliwa mchana peupe. Na hiyo ni kuashiria ya kwamba wangetaka kutia woga kwa wale pengine wanakosoa serikali. Jambo muhimu ni kwamba ni vizuri tukosoe serikali, lakini pia ni vizuri tujue ya kwamba kila haki iko na mipaka. Na ukosoaji ya serikali haimaanishi ya kwamba uanze kudhulumu wale ambao walikuchagua, ambao kwa njia moja au nyingine wao ndio wakubwa wako, kwa sababu ni sisi tulikuweka kwenye kiti. Kwa hivyo utekaji nyara huu ambao umeanza Kenya, umeanza kushtua wengi, na sio tu kwa Wakenya, bali pia kwa mataifa jirani. Tumeona wengine wakitekwa nyara katika nchi yetu ya Kenya na katika pia nje za nje na pia Afrika nzima. Na ukichukua Kenya mahali iko katika ramani ya uongozi wa dunia na hasa Afrika, ni jambo ambalo kwa njia moja au nyingine inachafua jina letu. Jambo la pili